بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 36 kwenye suratu Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. معاشر المسلمين، Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii kwenye suratu Tauba atuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi ya mwaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 fi kitabillah, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma khalaqa as-samawati wal ard, siku alipoumba mbingu na ardhi, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Mwenyezi Mungu akaendelea, minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu akatuambia tusizidhulumu nafsi yetu katika hii miezi minne mitukufu, wala haina maana ya kuwa tuweza zidhulumu nafsi yetu katika miezi minane iliyobakia, la, lakini kama vile ukifanya jema katika miezi hii minne thawabu zake ni juu, na vile vile ukidhulumu nafsi yako katika hii miezi minne adhabu pia inakuwa ya hali ya juu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala musizidhulumu katika hii miezi minne nafsi zenu. Na sisi maashira almuslimin tupo katika mmoja wa miezi minne mitukufu ambayo kwamba imeashiriwa na Al-Qur'anul Karim, nao ni mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala msizidhulumu ndani ya miezi hii nafsi zenu. Kwa hivyo maudhui yetu ya leo tutaizungumzia adh-dhulmu wa ashira almuslimin, dhulma na vigawanyo vyake, na je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitakabali dua ya mwenye kudhulumiwa na ipi adhabu ya mwenye kudhulumu. Wapenzi wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwangalia amepambika na kila aina ya sifa mzuri, mpaka sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amemharamishia mwanadamu, utaona kuna sifa zingine Mwenyezi Mungu kapambika nazo. Kwa mfano wa sifa ya kibri, mwanadamu kaharamishiwa kuwa na kibri, lakini kibri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pambo na ni vazi. Lakini ilipokuja katika sifa ya dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni wa kwanza kujiharamishia. Na ukisoma katika hadithi ya Abi Dharr iliyopokewa na al-Imamu Muslim, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ni al-hadithu al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman bainakum fala tadhalamu. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimejiharamishia dhulma, waja'altuhu muharraman bainakum, na nikaijalia hii dhulma ni haramu baina yenu, fala tadhalamu, basi musidhulumiane. Kwa kuwa dhulma ni kitu kibaya, kwa kuwa dhulma ni jambo ambalo kwamba limekatazwa sana katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa kwanza kujiharamishia. Wama rabbuka bidhallamin lil'abid, wala hakuwa Mola wako ni mwenye kumdhulumu mja wake. Wapenzi wa Islam, dhulma imegawanyika kwa sampuli mbili. Kuna dhulmul insani li nafsihi na kuna dhulmul abdi li ghairihi. Kuna mwanadamu kuidhulumu nafsi yake na kuna mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake. Kifungu cha kwanza cha dhulmul insani li nafsihi, mwanadamu dhulma anayoitendea nafsi yake. Ukitazama a'dhamu dhulmi ala al-insani li nafsihi al-ishraku billah, dhulma kubwa ambayo kwamba mwanadamu anayoitendea nafsi yake ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumfanya Mwenyezi Mungu anamshirika. Na ndio ukisoma katika Suratu Luqman aya ya 13, Luqmanul Hakim anampatia kijana wake wasia akimwambia, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe kijana changu usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Ndio tukasema a'dhamu dhulmi ala al-insani li nafsihi al-ishraku billah, dhulma kubwa mwanadamu anaoitendea nafsi yake ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yalihi min kabair wa saghair, kisha kufanya madhambi makubwa na madhambi madogo vile vile ni dhulma mtu anaitendea nafsi yake. Kisha kwenda kinyume na awamir za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika sampuli ya dhulma ambayo kwamba mtu anaitendea nafsi yake. Hii ni dhulmul insani linafsihi, kigawanyo cha kwanza mwanadamu kuidhulumu nafsi yake. Ama kigawanyo cha pili cha dhulmul abdi lighairihi, mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake. Utamuona Sayyiduna Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama kabla ya kutuondokea ala wajhi al-ardhi, kwa hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa azungumza katika khutba yake ya Hijjatul Wida, aliyazungumzia maneno haya ambayo kwamba ni dhulmul abdi li ghairi, dhulma ya mja kwa mja mwenzake. Mtume akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum, hakika damu zenu, kwa maana ya kumwayana damu zenu, wa amwalakum, na mali yenu, kwa maana ya kurushana na kuporana na kuibiana mali yenu, wa a'radakum, na heshima zenu, kwa maana ya kukoseana heshima zenu, haramun alaykum, ni haramu juu yenu.
Kahurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa ni haramu katika siku yenu hii, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu hunu, fi baladikum hadha, katika mji wenu hunu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala hal ballagh, je, nimewafikishieni? Allahumma fashhad ala ibadik, ewe Mola washuhudilie waja wako ya kuwa nimewafikishia ujumbe. Kwa hiyo katika maneno ya mwisho ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama aliyotuzungumzia, alizungumzia dhulmul abdi lighairihi, mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake. Na hapa lazima maashira almuslimin tupige mifano, kwa sababu kuna mingi ambayo kwamba tunayafanya tukiona ni mambo ya kawaida, lakini ni dhulma tunazozifanya. Mfano wa kwanza, i'tida'ul insani ala al-akhar, mwanadamu kumfanyia ushari ama uadui mwanadamu mwenzake, biqatlihi, kwa kumuua, au dharbihi, au kwa kumpiga, au shatmihi, au kwa kumtukana, au laanihi, au kwa kumlaani, au idhaihi, au kwa kumuudhi. Ukimfanyia ushari mwanadamu mwenzako kwa haya mambo matano tuliyoyataja na mengine sampuli ya haya, huwa umefanya tendo la dhulma. Mfano wa pili ni man akhadha malan liinsanin au tasabbaba fi akhdhi malin lah, yeyote atakayechukua mali ya mwanadamu ama akawa ni sababu ya yale mali kuchukuliwa, ya imma ayachukue ama awe sababu ya yale mali kuchukuliwa, huwa umemdhulumu. Na yote haya tunayafanya ama hatuyafanyi? Mfano wa tatu ni man aba insanan, yeyote atakayemtia aibu mwanadamu, au ittahamahu bilfuhshi au alfusuqi, ama akamtuhumu kwa uchafu ama ufasiki, jambo ambalo kwamba hana, fahuwa dhalimun lahu, huwa amemdhulumu. Mfano wa nne, man ghazala fatatan li akhihi almuslim, yeyote atakayemnyemelea ama atakayemuinda mtoto wa kike wa nduguye Muislamu, au ghairi almuslim, au mtoto wa kike wa mtu asiyekuwa Muislamu, au wakaa fi fahishatin ma'aha, ama akaingia katika tendo chafu pamoja na yeye, huwa ametenda dhulma. Na hizi zote zaanguka katika dhulmul abdi lighairihi. Mfano wa tano, man manaa usula haqqin li ayi insani, yeyote atakayekuwa kizuizi ya haki kufika kwa mwanadamu. Mtu haki yake ataka kumfikia, ukaingia kati ukawa ni kizuizi, huwa umemdhulumu. Mfano wa sita ni man istaghalla mansibahu fi idlali nnasi au idhaihim, yeyote atakayetumia cheo chake ama ukubwa wake, mimi ni fulani na cheo fulani, akatumia kile cheo katika kudhalilisha watu ama kuudhi watu, huwa amewadhulumu. Mfano wa saba na mfano wa mwisho nitakaougusia mimi, pamoja na kuwa mifano ni mingi, ni manistanfada quwwata amilin, yeyote atakayemtumia mfanyekazi, katumia nguvu za mfanyekazi, thumma lam yu'tihi min al-ajri ma yastahiqu, kisha asimpatie ujira anaostahiki, huwa umemdhulumu. Kwa hiyo yote hii mifano tulioipiga ni mifano ya dhulmul abdi lighairihi, mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake, na yote twayafanya ikiwa ni jambo la kawaida kwetu, na kuna mifano mingi mingine, ila wakati tu hauturuhusu maashira almuslimin. Sasa suala la kujiuliza, je, dua ya mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitakabali ama haitakabali? Na atakayetujibia suala hili si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tutazame hadithi ya kwanza, hadithi ya Anas ibn Malik iliyopokewa na al-Imamu Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ittaqi da'wata al-madhlumi, Ogopa apizo la mwenye kudhulumiwa. Wa in kana kafiran, na hata kama ni kafiri, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijabun, kwani hamna baina ya ile dua na baina ya Mwenyezi Mungu pingamizi yoyote. Kwa maana ile dua anapoiomba hata kama ni kafiri, dua inapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ukafiri wake haukupelekei wewe kumdhulumu. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi ya Ibn Umar iliyopokewa na Al-Hakim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ittaqu da'wata al-madhlumi fa innaha tas'alu ila Allahi ka'annaha sharara, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, kwani huenda kwa Mwenyezi Mungu kwa mfano wa tete. Waionaje tete inavyoshopoka katika kaa la moto, kasi inayoenda? Ndiyo dua ya mwenye kudhulumiwa inavyomtoka katika mdomo wake, kasi inavyoelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ittaqu da'wata al-madhlumi fa innaha tas'alu ila Allahi ka'annaha sharara, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, kwani inapanda kwa Mwenyezi Mungu mfano wa tete. Hadithi ya pili. Hadithi ya tatu ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa anamtumiliza Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu kwenda Yaman, alimwambia maneno haya katika wasia alompatia Muadh. Amwambia Muadh, ittaqi da'wata al-madhlumi fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, kwani hamna baina ya ile dua na baina ya Mwenyezi Mungu pingamizi, hamna kizuizi, yaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni hadithi ya tatu, maashira almuslimin. Hadithi ya nne ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyopokewa na al-Imamu Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, da'watul madhlumi mustajab, apizo la mwenye kudhulumiwa ni lenye kutakabaliwa. Wa in kana fajiran, na hata kama ni muovu, fafujuruhu ala nafsihi, uovu wake ni kwa nafsi yake, lakini uovu wake haukupelekei wewe kumdhulumu pia kufanya uovu. Kwa hivyo dua ya mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu huitakabali hata kama mtu yule ni muovu. Hii ni hadithi ya nne, maashira almuslimin. Hadithi ya tano, na itakuwa hadithi ya mwisho nitakayoigusia mimi, pamoja na kuwa hadithi ni nyingi, ila tunaenda mbio mbio kwa kuchunga wakati, maashira almuslimin. Vile vile ni hadithi ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imamu Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu sampuli tatu dua zao haziregeshwi patupu. Asaimu hatta yuftir, mwenye kufunga mpaka afunge, muda wa kufunga mpaka wa kufungua, akimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaitakabali dua yake. Wal imamu al-adil, na kiongozi mwadilifu anapomwomba Mwenyezi Mungu dua haiendi patupu. Wa da'watul madhlum, na dua ya mwenye kudhulumiwa haiendi patupu, maashira almuslimin. Yarfa'uha Allahu fawqa alghamami, Mwenyezi Mungu anaienua katika mawingu. Wayaftahu lahu abwaba samai, na anaifungulia milango ya mbingu. Wayaqulu rabb, na anasema Bwana Mola, wa izzati, na apa kwa nguvu zangu, la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi nitakunusuru hata kama ni baada ya muda. Kwa hivyo hizi hadithi zote, maashira almuslimin, zatuonesha ya kuwa dua ya mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu huitakabali, awe Muislamu, awe kafiri, awe mwema, awe muovu, haikupelekei wewe kumdhulumu, na akimwelekea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaitakabali dua yake. Wapenzi wa Islamu, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tukae tu na wenye kudhulumu, kef sisi tufike mpaka hadi ya kudhulumu?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Hud aya 113 asema, wala tarkanu ila alladhina zalamu, wala msiketi na wenye kudhulumu, wala msiamiliane na wenye kudhulumu, wala msiwe pamoja na wenye kudhulumu, fatamassakumun nar, ukawaguseni nyie moto. Ikiwa kuketi tu moto utatugusa, vipi leo ufike hadi ya kudhulumu, adhabu yake ni gani? Insha Allahu Taala tutaieleza katika safari yetu ya khutba ya leo. Pengine tuweza kujiuliza, twajua watu wengi madhalimu, wamedhulumu wingi, kazi yao ni kudhulumu, lakini na wameapizwa sana. Watu wameinua kwenye mikono kwa Mwenyezi Mungu sana kuwaapiza, lakini wale watu wako katika hali mzuri, hawana mitihani, hawana shida. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawasahau? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaghafilika nao? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haghafiliki wala hasahau. Twendeni katika suratu Ibrahim aya ya 42. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala msidhani ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika kwa yale wanayoyafanya madhalim. Innama yuakhiruhum, hakika si lingine anawaakhirisha, anawapatia muda, liyaumin tashkhasu fihi al-absar, mpaka siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atawakamata, macho yatadondoka kwa hofu ya kukamatwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajawasahau, Mwenyezi Mungu anawapatia muda, anawatazama. Je, waja wangu hawa baada ya kudhulumu watarudi kwangu ama hawatarudi? Ndio ukisoma hadithi ya Mtume, hadithi iliyopokewa na Abi Musa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflit, hakika Mwenyezi Mungu anamtazama, anampatia muda mtu dhalim mpaka pale atamkamata, hatashopoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kutoa maneno haya akaisoma aya 102 katika Surat Hud, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Wakadhalik, na namna hiyo, akhdhu rabbika, teso la Mola wako, idha akhadha alqura, wakati anapowatesa watu wa miji, wa hiya dhalima, hali ya kuwa wao wamezidhulumu nafsi zao, inna akhdahu, hakika ya teso lake, alimun, ni lenye kuumiza, shadidun, lililokali sana. Maashara almuslimin, ikiwa Mungu ametupatia muda, kwa nini tusirudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tusubiri nini maashara almuslimin? Tunasubiri wakati ambao kwamba tunataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe milango ya tauba imekushafungwa? Twasubiri wakati ambao kwamba twataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, iwe wakati hamna tena? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ibrahim aya ya 44 asema, wa andhiri nnas, wahofishe watu, yauma yaatihimul adhabu, siku itakayowajilia wao adhabu, fayaqulu alladhina dhalamu, waseme wale waliodhulumu, rabbana akhirna ila ajalin qarib, ya Rabbi tuakhirishie muda mdogo tu, nujibe da'wataka, tujibishe mwito wako, wanattabi'i rusula, na tufuate mitume wako. Wakati huo lakini itakuwa too late, maashara almuslimin, hakuna muda tena. Mwenyezi Mungu ashatupatia muda, lakini hakuna tena muda. Wa andhiri nnasa yauma yaatihimul adhabu fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'u rusul. Yatakayobaki maashara almuslimin wakati huo ni majutio.
Mwanadamu duniani akijuta anakiuma kidole chake kimoja, lakini siku hiyo hamna muda tena. Ni siku ambayo kwamba wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, kwa majuto aliyokuwa nayo yule mwenye kudhulumu. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, ni siku ambayo kwamba mtu dhalim ataiuma mikono yake badili ya kidole chake. Duniani ukijuta unauma kidole, lakini siku hiyo utauma mikono. Vipi mikono itaingia ndani ya mdomo? Allahu a'lam. Lakini siku hiyo utaiuma mikono yako, maashira almuslimin, utake Mwenyezi Mungu akupe wakati, lakini wakati umeisha. Kwa nini tusirudini sasa, maashira almuslimin? Wapenzi wa Islam, dua ya mtu mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitakabali. Pengine niwapatie mfano mdogo, mfano wa Saad ibn Abi Waqqas wakati wa khilafa ya Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Saad ibn Abi Waqqas alikuwa ni wali wa Iraq. Walitoka mabwana kutoka Iraq mpaka kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, wakamwambia Sayyiduna Umar, inna Saada la yahkumu bisawiya wa la yaksimu bisawiya wala ya'dilu fil qadiyya wala yamshi bisariya. Wanamwambia Sayyiduna Umar, hakika ya Saad hagawanyi sawa, hana uadilifu na haliongozi jeshi. Sayyiduna Umar ni mtu ambaye kwamba amepitia madrasatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alipata malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alizifahamu aya zinazosema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akikujilieni fasik kwa habari, basi fatabayyanu, yani fatathabbatu, zithibitisheni zile habari, msije mukafanya mambo ama mukachukua hatua baadaye mkakuja juta. Sayyiduna Umar akaunda jopo linaloongozwa na bwana anaitwa Muhammad ibn Maslama, akalituma jopo lile mpaka Iraqi ili lipate kuchunguza yale mambo ni ya kweli ama si ya kweli. Mabwana wakaenda mpaka Iraq. Wakafika Iraq, ulipofikia wakati wa sala wakaenda kusali, akiwa anaongoza sala ni Sayyiduna Saad ibn Abi Waqqas. Sayyiduna Saad akawasalisha. Walipomaliza kusali, yule kiongozi wa jopo Muhammad ibn Maslama akaja mpaka mbele ya umma. Shahada ya kwanza aliyoitoa asema salatuhu ka salati Rasulillah, swala ya Sayyiduna Saad ni mfano wa swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akauliza, lima tashkuna Saad, hivi nyie mwashtaki kitu gani juu ya Saad? Yule bwana kainuka akasema, la yaksimu bisawiya wala ya'dilu fil qadhiya wala yamshi bisariya. Maneno yale yale kayarejelea. Basi Sayyiduna Saad kainua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tunavyojua, mbali ya kuwa dua ya mwenye kudhulumiwa Mungu huitakabali, lakini Sayyiduna Saad ni bwana mwenye kutakabaliwa dua zake. Akainua mikono kwa Allah akamwambia, ya Rabb, in kana abduka hadha kadhiban fima ramani bih faatil umra wa atil faqra wa aridhu lilfitan. Ya Rabbi, ikiwa mja wako huyu ni mrongo kwa yale aliyonibandika nayo, basi mpatie umri mrefu, mpatie ufukara na umaskini wa hali ya juu, na umsozeshe katika fitna. Baada ya miaka yule bwana anaonekaniwa katika barabara za Iraq, amekuwa mzee mkongwe, anafanya mambo ambayo kwamba hayastahiki kufanywa na mtu mwenye umri kama wake.
Watu wakimuuliza kwa nini unafanya hivi ewe mzee, anawaambia madha af'alu wa qad asabatni da'wata Sa'd, nifanye nini na apizo la Sa'd limenipata. Kwa hiyo hii yote maashira almuslimin yaonesha ya kuwa dua ya mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitakabali. Maashira almuslimin, tuangalie adhabu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wenye kudhulumu. Pamoja na kuwa adhabu ni nyingi, makemeo ni mingi katika Al-Qur'anul Karim, lakini mimi nitaizungumzia adhabu moja tu iliyopo katika aya moja tu, na nina imani wingi katika sisi kwa muda mchache uliopita tumeisoma aya kama hiyo, lakini pengine hatukuizingatia, pengine hatukuitafakari, lakini nitawarudisha katika aya ya 29 kwenye Suratul Kahf. Na kabla ya kuisoma aya kama hiyo, maashira almuslimin, naomba nisome hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi maarufu isemayo albirru la yabla wadhambu la yunsa wadhayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Albirru la yabla, wema hauwi mkuu, wema hauzeeki. Wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Wadayanu la yamut, na Bwana Mola hafi. I'mal ma shi'ta, fanya utakalofanya, kama tadinu tudan, kama utakavyotenda ndivyo utakavyotendwa. Ua utauliwa, piga utapigwa, iba utaibiwa, rusha utarushwa, na kila kitu utakachotenda kama tadinu tudan. Maashira almuslimin, Mwenyezi Mungu asema katika aya ya 29, wa qulil haqqu min rabbikum, sema ewe Muhammad, haki ni kutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka sasa aamini, anayetaka akufuru, anayetaka aendelee kudhulumu, anayetaka awache kudhulumu, lakini ujumbe tumeufikisha. Lakini wewe ukijifanya kijana dume usiojali, mwanamume wa kisawasawa, endelea kudhulumu, lakini ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea na hii ni aya akisema, inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradikuha, hakika yetu sisi tumewaandalia madhalim moto, ahata bihim suradikuha, moto ambao kwamba umezungukwa na kuta zake, yani kuta zake pia ni za moto. Na ikiwa wataka kuziona kuta za moto ziko vipi, endelea na ujana dume wako wa kudhulumu, insha Allahu Ta'ala utakwenda ziona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukinge na kudhulumu. Inna a'tadna lidhalimina nara ahata bihim suradikuha. Mwenyezi Mungu aendelea akisema, wa in yastaghithu, na wakiomba msaada wa kiukali ndani ya huo moto, yughathu bima'in kalmuhli, watasaidika na maji mfano wa shaba iliyoyeyushwa. Maashara almuslimin, shaba iliyoyeyushwa, umoto uliokuwa nao ndio maji yatakuwa sampuli hiyo wasaidiwa nayo kunywa. Yughathu bima'in kalmuhli, watasaidiwa kwa maji mfano wa shaba iliyoyeyushwa. Yashwi lwujuha, hujayanwa unayapeleka hivi, vuke lake tu linanyanyua uso, lateketeza uso. Yashwi lwujuh, bi'sa sharab, ni kinywaji kibaya sampuli gani? Wasaat murtafaka, na ni mashukio mabaya sampuli gani? Maashara almuslimin, hii ni moja ya adhabu nyingi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziashiria katika Al-Qur'anul Karim juu ya wale ambao kwamba ni wenye kuzidhulumu nafsi zao na wenye kuwadhulumu watu. Wapenzi wa Islamu, yote haya tunayoyatenda tutakwenda jionea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqalu ma lihadha alkitabi La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Watu watakwenda sema mali hadha alkitab, kina nini kitabu hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hamna dogo wala kubwa ila limeandikwa pale. Wawajadu ma amilu hadira, na watayapata yote waliotenda live, siku fulani, wakati fulani, mahali fulani ulifanya kitu fulani. Wawajadu ma amilu hadira. Na mwisho Mwenyezi Mungu amalizia wala yadhlimu rabbuka ahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu mja yeyote. Maashara almuslimin, huu ni wakati turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tulidhulumu bila ya kujua, basi Mwenyezi Mungu atusamehe. Sasa tumejua, tujifunge, tujipindeni, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtake tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu iwapo wewe una uwezo wa kudhulumu. Wadai wewe mkubwa, wadai wewe una cheo, wadai wewe una nguvu, unaweza fanya lolote. Mkubwa ni Allah, mwenye cheo ni Allah, mwenye kila aina ya nguvu ni Allah. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami. Mwisho wa dhulma maashira almuslimin ni majuto. Tanamu ainaka, yanalala macho yako mawili. Walmadhlumu muntabihun, na aliyedhulumiwa yupo macho, usingizi unaupata, aliyedhulumiwa yupo macho. Yad'u alaika, anakuapiza. Wa ainu llahi lam tanami, na Mwenyezi Mungu halali. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu haimchukui yeye pepesi wala usingizi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitakabali. Maashara almuslimin, tizama tuko katika miezi mitukufu, mwezi wa Rajab, lakini tizama ulimwengu ulivyo katika fitna, tizama dhulma zinazoendelea, tizama damu ya Muislamu ilivyokuwa na thamani ndogo. Leo angalia kila sehemu katika ulimwengu wa Kiislamu kuna vita. Damu ya Muislamu inamwagika. Sio haya aliyozungumzia Rasulullah katika Hijjatul Wida, sio inna dima'akum aliyoitaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Tizama na kote kulikotokea vita, ipi natija? Angalia Iraq, imepatikana natija. Angalia Libya, kumepatikana natija. Angalia Syria, kumepatikana natija. Na angalia Yemen, dhulma zinazoendelea sasa, natija gani itapatikana? Hakuna, ila ni Uislamu wazidi kuanguka. Maashara almuslimin, kipi kinachowapelekea watu kupigana ndani ya Yemen? Kipi kinachofanya damu ya Muislamu ikawa ina thamani ndogo? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwishalizungumzia hili, ni kuwa hatufuati maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo mayamani wanakufa, watoto, wanawake, sababu ya kupigana nini? Uongozi. Sababu ya kupigana nini? Ushia. Ndio sababu ya damu ya Muislamu kumwagika. Hivi leo utie ndege, upige makombora, wajua kombora lako lamshukia nani? Wajua kama lamshukia mshia ama si mshia? Wajua wanawake wangapi wamekufa? Wajua watoto wangapi wamekufa? Kwa nini hatuna akili maashara almuslimin? Tizama watu waliokuwa mpaka wakati wa ujahilia, wakati wa ujahilia mpaka tukiingia katika miezi minne mitukufu, hata kama kuna vita, vita vasimamishwa. Na wakati ule ni ujahilia, na sisi twadai wakati hunu wa sunna, lakini mbona vita havisimamishwi?
Twapigana kwa kitu gani? Kama kweli twataka kupigania Uislamu, tumeona miaka kadhaa, miaka 8 imepita. Angalia Gaza, watu wako katika vikwazo. Angalia msikiti wa Mwenyezi Mungu unanajisiwa na makafir. Angalia msikiti wa Mwenyezi Mungu unanajisiwa na wasiokuwa sisi. Kwa nini hatuoni muungano wa Waarabu ukashikamana ukatia ndege kupiga kule kama ulivyotia ndege kupiga Yaman? Ikiwa kweli kuna cha kukombolewa, basi mwanzo tuukomboe msikiti wa Mwenyezi Mungu, Masjidul Aqsa. Mwanzo tukomboe kibla cha kwanza cha Waislamu. Mwanzo tukomboe msikiti wa pekee ulioswaliwa na manabii wote, min nabii Allahi Adama ila nabii Muhammad. Lakini kwa nini yale tunayanyamazia na yanafanywa na makafir? Na kwa nini huku twapigana sisi kwa sisi, twamwayana damu zetu? Fitna maashira almuslimin, Waarabu waamke, Waarabu washikamane, watie ndege kule kama walivyozitia Yaman, kama ni waume wa kikweli kweli na kama waipigania damu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashira almuslimin, nikimalizia hutuba yangu, mara ya mwisho kuzungumzia hapa, niliweka ahadi ya kuwa nitakuja kuzungumzia namna gani wanaopinga bid'a wanaangukia katika bid'a, namna gani wanaokemea bid'a, watu wanaokemea bid'a wanasema hili bid'a, hili halifai, mtume hakufanya. Namna gani wao wanavyoanguka katika bid'a bila ya kujijua, na hayo hawayatazami, wanayatazama ya wenzao. Lakini mada ikawa ni ndefu sana, wakati ukawa hautoshi, lakini tumejaribu tukanukuu bid'a 10 ambazo kwamba zinafanywa na wale wanaokemea bid'a, wanaodai ni ahlu sunna wal jamaa, hali ya kuwa wao ni mawahabi. Bid'a 10 tukazieleza na reference zake na namna gani mashehe wa kinachidi wanavogongana. Sheikh Al-Albani anakubali, Sheikh Al-Fauzani analikataa. Wao kwa wao wanagongana, wanazifanya bid'a, lakini zao za nyamaziwa, za wengine ndo zafuatiliwa. Kwa hivyo maashara almuslimin, hatuwezi kuweza kuzungumza kwa sababu mada ni ndefu, lakini tumezinukuu na tumeziandika kwa karatasi, nafikiri isopungua 5, ni karatasi 5, bid'a 10 na references zote, maraji yote yako hapo, na nimejaliwa kuleta pamphlet 20. Kwa hivyo insha Allahu Taala watakaofanikiwa ni watu 20 watapata pamphlet hizi kwa imamu. Yeyote ambaye kwamba hakupata, amshike mwenzake, akimaliza naye aisome, amshike mwenzake waende wakapige kopi na wafanyie wenzao wengine kopi, wajue uhakika ulio. Ikiwa ni bid'a za kemewa zikemewe zote, lakini zisikemewe zingine, zingine zikakaliwa zimenyamaziwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.